Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, nimekuja hapa studio nikiwa kama mkurugenzi wa taasisi ya ABUU JDAWI Islamic Dua Center ya jijini Mwanza kukujuza juu ya ujio wa dua kubwa ambayo itakwenda kwa unwani Dua udhahabi wal Fidda, dua ya dhahabu na fedha. Dua hii tunataraji biidhnillahi alkarim kufanyika mapema tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2023. Itakuwa ni siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 1 asubuhi na itakoma saa 7 mchana. Ndugu mtazamaji, kwa nini dua hii imeitwa Dua udhahabi wal Fidda? Dua hii imeitwa Dua udhahabi wal Fidda kwa sababu inazalishwa kutokana na zile aya ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amezungumzia dhahabu na fedha. Lakini pia kama tujuavyo, hii Qur'ani imegawanyika katika sehemu tano. Miongoni mwa hizo sehemu tano, sehemu moja ni dua. Zile aya zote zinazohusu dua zilizomo ndani ya Qur'ani pia zimewekwa katika hii Dua udhahabi wal Fidda, dua ya dhahabu na fedha. Kwa uchache nitazungumzia baadhi ya zile aya ambazo zimekuwa na mchango mkubwa kuhusika katika dua yetu tunayotaraji kuifanya tarehe 5, ili watu wajue kwamba dua udhahabi wal fidda si jambo la kujitungia, bali ni wanawachuoni walikaa wakainamisha vichwa, na wengine walikaa riadha wakaonyeshwa wakiwa usingizini kupitia ndoto ya kwamba dua zenyewe zinatakiwa ziwe kadha wa kadha. Aya ya kwanza ambayo inashiriki katika dua udhahabi wal fidda ni aya ya 33 inayopatikana katika suratu Zukhrufi. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walaula an yakuna nnasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fidda wa ma'arija 'alayha yadhharun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, lau isingelikuwa watu ni umma mmoja, tungelijaalia kwa wale wenye kumkufuru Allah nyumba zao kuwa zina dari ya fedha na ngazi wanazopandia. Fadhakara kalimata alfidda, Allah subhanahu wa ta'ala akataja neno fedha katika sehemu suqufan min fidda. Kwa hiyo inapoitwa dua udhahabi wal fidda, ina maana mushtaqatu min ayati alfidda, imenyambuliwa kutoka kwenye zile aya zinazozungumzia fedha ndani ya Qur'an. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 15 katika Suratul Insan, anasema wayutafu alaihim bianiyatin min fidda wa akwabin kanat qawarira, watu wa peponi watapitishiwa vyombo vya dhahabu, watapitishiwa vyombo vya fedha na mabirauli ya kioo. Mahalu shahidi ni pale Allah aliposema bianiyati min fidda. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 16 katika Suratul Insan, qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira, mabirauri yenyewe yatakuwa ni ya kioo cha fedha, wamezikadiria kwa vipimo. Mahalu shahid qawarira min fidda. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 21 katika Suratul Insan, aliyahum thiyabun sundusin khudhrun wa istabraqun wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Akizungumzia neema za watu wa peponi, anasema juu yao zipo nguo za hariri yenye rangi ya kijani Na hariri nzito, na watavikwa vikuku vya fedha, na atawanywesha Mola wao kinywaji safi. Mahalu shahid ni pale Allah aliposema wahullu min asawira min fidda. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 14 katika suratu Ali Imran, anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin wal qanatiri almuqantarati min adh-dhahabi wal fidda, wamepambiwa watu kufuata matamanio ya dunia, wamepambiwa watu kupenda matamanio ya wanawake na watoto wa kiume, walqanatiri almuqantarati min adh-dhahabi wal fidda, na mirundo ya dhahabu na fedha. Mahallu shahid, Allah subhanahu wa ta'ala dhakara dhahaba wal fidda aliposema walqanatir almuqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 34 katika surati Tauba akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale mlioamini, inna kathiran min alahbari waruhbani, hakika wengi katika watawa na makohani, la yaakuluna amwala nnasi bilbatil, wanakula mali za watu kwa batil, wayasudduna an sabilillah, na wanawazilia watu kunako njia ya Allah. Walladhina yaknizuna aldhahaba walfidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashirhum biadhabin alim. Allah akataja aldhahab walfidda aliposema walladhina yaknizuna aldhahaba walfidda, na wale wanaojilimbikizia dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, wala hawazitoi katika njia ya Allah, fabashirhum biadhabin alim, basi wabashirie watu hao ya kuwa wana adhabu iumizayo. Wanawazuoni wakazalisha dua yenye peji 18 ambayo wakaiita duau dhahabi wal fidda, ni dua ya dhahabu na fedha. Lengo ni kukupandisha hadhi wewe utakayeombewa dua hii, kukupandisha thamani wewe utakaoombewa dua hii, kujaliwa uwe ni mahbubu inda nnas, unapendwa na watu, lakini uwe makbul, uwe ni mwenye kukubalika kama haukubaliki. Yani uwe na thamani kama ilivyo dhahabu na fedha, uwe unapendwa kama inavyopendwa dhahabu na fedha, uwe ni mwenye kukubalika kama inavyokubalika dhahabu na fedha, lakini pia uwe ni mwenye kuhitajiwa kama vile inavyohitajiwa dhahabu na fedha. Upendwe, uthaminiwe, uhitajiwe katika biashara yako. Upendwe, uthaminiwe, uhitajiwe katika ndoa yako. Upendwe, uhitajiwe na uthaminiwe katika jamii. Tunaamua kuonyesha kipengele hiki kidogo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijaalia, kipande kinachokuja tutaelezea mfumo wa dua yenyewe namna itakavyokuwa. Unaruhusiwa kushiriki ukiwa ndani ya jiji la Mwanza, ukiwa nje ya jiji la Mwanza, na hata ukiwa nje ya nchi. Almuhimu uwasiliane na sisi kupitia hizo namba zinazopita hapo. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.